Bwana, baada ya kukosa penati jana usiku wa jana wa fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, watani hawa kule Mkwakwani Tanga. Sasa Pacome ameweza bwana, anasema sisi hatukufundishwa kupiga penati. Ni kwamba tu anasema kwenye mechi kama hizi lolote linaweza kutokea, mnaweza kushinda ndani ya dakika 90 ama nyongeza au kwa penati. Hivyo wakati wa kujiandaa hatukufundishwa namna ya kupiga penati na nilipangwa kupiga penati. Tulitaka kumaliza mechi ndani ya dakika 90 lakini haikuwa hivyo. Tukaingia kwenye matuta na ukweli wapinzani wetu wana kipa bora, alisema Pacome Zouzoua. Bwana, majina mengine haya sawa. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuzuia safu ya ushambuliaji kumradhi ni Yao bwana, mtu ambaye pia aliweza kumpoteza Clatous Chota Chama. Ni unaambiwa kama kuna mchezaji aliituliza Simba kwenye mashambulizi basi ni beki wa kulia wa Yanga Kouassi Yao. Uwepesi wake wa kurudi haraka kukaba na kutibua mashambulizi ya wekundu hao yalibeba sana timu yake. Yao aliwatuliza viungo wa Simba Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini ambao muda mwingi wa kipindi cha kwanza alikuwa wakipambana naye upande wa kupishana. Sasa miongoni mwa watu ambao pia waliweza kutibua ni huyo. Lakini pia mkurugenzi wa ufundi wa Simba Juma Mgunda inaelezwa sasa amepewa majukumu jipya ya kuongoza Simba Queens akichukua mikoba iliyoachwa na Mganda Charles Lukula. Ni kweli kwa sasa kocha cha timu ya wanawake amekabidhiwa majukumu Mgunda, atakuwa akifundisha timu hiyo huku akiendelea na majukumu yake mengine ya ufundi wa timu zote za Simba, alisema chanzo cha kuaminika. Lakini Simba Queens imeshusha wachezaji mashine tatu wapya, Isabelle Diakiese kutoka Bikira FC DRC, lakini pia Ritticia Nabbosa wa Fountain Gate ya Joanitha, lakini pia Ainembabazi aliyekuwa Ceasiaa Queens bana. Haya bana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swaleh. Ukikosa pia ukiniita Ali Mshana utakuwa hujakosea. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.